Unajua nini ndugu yangu, sisi watoto wa kiume hatujaumbwa na roho ya kukunja. Wazazi na watu wazima huwa hawakosei mzee. Nahisi ni hekima na busara kwenda kumfuata baba yako na kumwomba radhi.
Unahisi kama nitamfuata mzee na kumwomba radhi ndio nitakuwa sawa?
Ni ushauri tu. Sasa mimi nipo nje.
Nahitaji unipeleke Noah alipo.
Unaweza ukaniambia taarifa zake nifikishie?
Si sahihi kwako.
Kwa sasa Noah hahitaji kuonana na mtu yoyote.
Lakini mimi si mtu yoyote.
Wewe aliyokuambia umlete huyu huku ni nani? Ha?
Hivi una akili timamu kweli wewe? Kichwa chako kinafanya kazi? Wewe ni mtu gani ambaye hujui thamani ya mama yako? Unajua mama yako yupo katika hali gani? Haya, na mbaya zaidi, hupatikani. Hii inamaanisha nini?
Hivi Irene, ni mara ngapi nimekuambia usifuatilie maisha yangu wewe? Alafu sikiliza wewe. Familia yangu mimi haikuhusu. Sawa? Kaa mbali na familia yangu.
Sasa ngoja nikupe taarifa ya familia ambayo hainihusu. No. Mama yako amefariki kwa ajali ya gari. Alafu sio kufariki tu. Ndugu zako wamekuja katika mazishi haujaonekana. Alafu nataka kusema nini?
Okay. Sawa, mama kafa nimekuelewa. Hawa nimekuelewa. Hayo. Okay. Maandalizi yako tayari.
Tunangoja amri yako.
Mpango wetu utaanzia kwenye harusi ya Grace. Kwa hiyo andaa vijana kwa ajili ya kazi.
Ndoa ni tendo ambalo Mungu aliliumba kwa makusudi kabisa ili kutoa picha jinsi ndoa itakavyokuwa na watu wako mwisho wa ulimwengu huu. Ndoa ni mfano mdogo sana wa Mungu atakavyokuwa na watu wake watakaoshinda mwisho wa ulimwengu huu na nchi. Tutaangalia mistari kidogo inayohusu ndoa za kibinadamu.
Tuangalie mistari kwa uchache sana kuhusu ndoa za kibinadamu. Mathayo 19 mstari wa 6 unasema, hata wamekuwa si wawili tena, bali ni mwili mmoja. Hivyo kilichounganishwa na Mungu mwanadamu asikipangue. Bwana Chris, Mwanzo 2 mstari wa 24 unasema, naye bwana harusi atamwacha baba yake pamoja na mama yake na kuambatana na mkewe, maana umekuwa mwili mmoja. Hivyo Bwana Chris, unaenda kuwa mume halali.
I wish siku moja tupo kanisani tumejaza watu wengi eh? Alafu naulizwa, "Chris, uko tayari kumwoa Sikitu?"
Ya leo tunakwenda kuitazama Sikitu na hii ikiwa ni episode ya 18 kupitia Movie in Swahili. Nacho kuomba ndugu mtazamaji wa chaneli yangu ni kusubscribe tu chaneli yangu ili huwa unapata update za movie ambazo zinatoka kupitia platform ya YouTube. Na hapa tunakwenda kuangalia highlight ya episode ya 18 kupitia Movie in Swahili. Nacho kuomba ni kusubscribe ili unapata update hizi. Hapa tunayo The Last Chance, tunayo Time of Love, tunayo First of Love, tunayo Hard Scene na zingine ambazo unazifahamu wewe zinazotoka katika platform ya YouTube. Na nisikuchoshe sana, twende tukatazame nini ambacho kilitokea katika le Sikitu episode ya 16. Asante na kutakia utazamaji mwema.
Tunaendelea na sizoni yetu ya Sikitu na hii ikiwa ni episodi ya 18, Noah bado anaendeleza harakati za kupindua meza. Tayari ameshafika kanisani, lengo ni moja tu, kumshoti Mzee Zumai, lakini kwa bahati nzuri kwa Mzee Zumai mambo yanaharibika kanisani. Tunarudi kanisani, ibada ya ndoa inaendelea kati ya kijana wetu Chris na Grace, lakini wakati mchungaji anatamka maneno ya kufunga pingu za maisha, kumbukumbu zinamrejea Chris, anamkumbuka Sikitu na hapo hapo tukaona Chris anatoka nduki. Je, kimemkuta nini Chris? Tunarudi kwa Shadow, anaonekana ana mawazo makubwa sana. Hii ni baada ya baba yake kumtamkia maneno makali sana. Aliwaza kwa nini baba yake amefikia hatua ya kumfukuza. Huko Uswahilini nako familia ya Sikitu ilipata habari ya kuwa Chris bado yupo hai, lakini bado hawajapata uhakika zaidi. Wamemtuma kaka yake na Sikitu Kaniki kufanya uchunguzi. Kaniki chocho tu chocho akafanikiwa kumuona Chris na Grace wakiwa baa wakienjoy. Kaniki akaanza kuchukua matukio ya picha kwenye simu yake ili iwe ushahidi kwa Bibi Kawe, mama yake Sikitu. Baada kuchua picha kadhaa anataka kuondoka akadakwa na Shadow. Shadow akamwambia afute picha zote kwa sababu ni hatari, na atakapoendelea kumfuatilia Chris basi atakufa. Kwa nini Shadow amemkataza Kaniki kumfuatilia Chris na je, Chris amekimbilia wapi? Na Noah atafanikisha jambo lake? Basi fuatilia episodi inayofuata kupitia chaneli yangu. Asante na kwaheri.